أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟
Allah.
قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna wa nadibna ilayka ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdika bihi anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunawashukuru pia wenyeji wa sehemu kama hini, sehemu ya Chukwani. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie kwa kutupa fursa ya kukutana na nyinyi, tuambizane au tusemeshane machache yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni dini imetaka tukumbushane. Kwa nini tukumbushane? Kwa sababu alotaka tukumbushane alitujua kwamba ni watu tunasahau au tuna tabia ya kujisahauzisha. Kuna watu wanasahau si kwa kutaka kwao, lakini kuna na wengine sisi kule kwetu husema hujitia tatu, hujifanya hawaelewi, hujisahauzisha.
Basi hata kama umejitia kusahau sahau, angalau kupatikana yule wenye kukumbushana. Ndio Mwenyezi Mungu akatueleza katika Qur'ani, fadhakkir in nafaati dhikra. Aya nyingine akasema fadhakkir innama anta mudhakkir, wewe kazi yako ni mudhakkir, ni mwenye kukumbusha. Na kawaida mtu hukumbushwa akijuacho, na utaona kuna hikma sana. Mungu akasema tukumbushane, na pengine hatujui chochote, ili mtu akija kukumbusha haja kutukana, bwana nakukumbusha kuswali, si kama bwana nakufundisha kuswali, kwani mimi sijui? Lakini kukumbusha maana yake sijasema hujui, lakini nasema kwamba pengine umefanya nini, umesahau. Angalia uslubi mzuri katika Qur'ani, tukumbushane. Mimi na wewe leo nataka tukumbushane katika masala kama haya. Lima hadhihi almasaib, kwa nini tuna matatizo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameleta aya akasema, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii aya mara nyingi ukiisoma mtu anajua kuna mtu kafanya nini, kafa. Lakini hii aya haikuja tu kusema kufa. Hii aya imeelezea kila tatizo linastahiki atarjii. Kusema asa mwenye matatizo anakufa, asiwekewa matatizo anakufa. Kufa si tatizo. Waswahili kuambia kufa si ujinga. Hakuna alokufa kwa kuwa ni mjinga, wala hakuna anaishi kwa kuwa mwerevu. Kila mmoja ataishi, likulli ajalin kitab, kila roho ina muda wake umeandikiwa. Idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hakuna alowahi kuchelewa wala hakuna anaambiwa ah, kumbe alikuwa bado bwana, mmeona ashakwenda. Hakuna ambaye tayari akaponyoka akawahi akasevu sema ah, ametoka tundu ya sindano. Ni kwa mtazamo wako, lakini kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu wakamuua bwana bado mtoto mdogo, hakuna hilo. Ni mimi na wewe mtazamo wetu, sema miskini wamemuua, wamempotezea uhai wake, hakuna alopotezewa wala hakuna aliengezewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea wazi katika Qur'ani, akatuambia wama kana linafsin an tamuta, haikuwa nafsi yoyote ni yenye kufa illa biidhn. Kanyongwa la, kapigwa rasasi la. Mungu akaika wazi kitaban muajjala ni lakini sasa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi wakati alipowapa malaika kazi, wewe fanya kazi hii, wewe fanya kazi hii, wewe fanya kazi hii. Israeli alipokuja tajua kazi yake, akaambia wewe bwana utakuwa waziri wa roho. Sema da, Mungu sio atanichukia, kila mmoja atakuwa akinilani. Akamwambia hakuna atakayekutaja, hakuna. Ushawahi mtu akamwambia fulani amekufa, akamwambia Israeli afanya kazi yake, anakuambia alikuwa na nini? Kwani mtu hufa akiwa na nini? Lakini Mungu akamwambia mimi nakuchukulia ahadi, hutotajwa wewe, itatajwa sababu. Ajali bwana, sukari ilipanda, presha ilishuka, hatajwi Israeli. Hakuna mtu bwana fulani miskini, Mwenyezi Mungu kamchukua, alikuwa na nini? Hakuna anayezungumza akasema fulani amefariki, bwana umesikia habari Sheikh Izzuddin kafariki? Akasema Israeli akishafanya kazi yake. Hatumtaji Israeli. Sema alikuwa na nini bwana? Juzi katutolea darasa, leo ametutolea darasa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kitaban muajjala, kufa ni wakati ufike. Sasa hii aya tumeizoea sisi, wala nabluwannakum, tutawapeni mtihani, tutawaonjeni nyinyi, bishaiin, kwa kitu, aina ya kitu. Kitu chenyewe Mungu akasema minal khawfi wal ju'i, ima uoga. Uoga wote ni mbaya, uoga wa kuogopa kitu chochote ni mbaya, ila kuogopa alotuogopesha nacho Mwenyezi Mungu na vitu vile, dhambi, Na kumwogopa yeye. Ogopa dhambi. Kitu ambacho ni kizuri kwa mwanadamu ni kuogopa dhambi, na hafai kuitwa shujaa mwenye kuogopa dhambi. Na yoyote asiogopa dhambi, huyo ndo muoga. Yoyote ukimwona mtu haogopi dhambi, mimi siogopi kufa, hajawa shujaa. Shujaa ni yule ambaye kwamba yuogopa dhambi. Mwanadamu atakayeishi siku zote hamtarajii la Mola na haogopi la dhambi. Basi sasa Mungu asema mtihani, ukipewa mtihani wa kuogopa isokuwa dhambi, ujue huo ni mtihani, ndio huo alosema. Lakini kuogopa dhambi si mtihani, ni neema. Unajua sisi binadamu kuna vitu tunavipa majina sisi wenyewe, lakini kwa Mungu majina yale mengine. Sasa tatizo, ukimuuliza mtu tatizo, anakwambia ni jambo ambalo kwamba halifurahii mtu, lakini na neema ni kwambia ni jambo ambalo kwamba mtu analifurahia. Kweli ndio maelezo haya. Tatizo ni kila jambo ambalo kwamba kesho kiyama hutolifurahia, hilo liite tatizo. Sijui mmenifahamu hapa. Jambo lolote ambalo kwamba kesho hutolifurahia kwa Mwenyezi Mungu kiyama, hilo liite tatizo. Umekaa kwenye nyumba nzuri, lakini umeiba ardhi, umeiba pesa ukajenga. Sema bwana fulani hana matatizo, bwana ana nyumba nzuri, ana maisha mazuri, ana gari nzuri, lakini kesho kiyama madamu zitakwenda kumuingiza motoni. Alikuwa akiishi kwenye matatizo. Ni mwingine, yule miskini hana lolote, analala msikitini, lakini kesho hana hisabu kwa Mungu. Huyo alikuwa hana matatizo, akiishi kwenye neema. Lakini sasa sisi tafsiri tunasema miskini yule ana matatizo, miskini hata nyumba hana, analala msikitini, anakoga msikitini, anavaa msikitini, akula pia mpaka watu waumini wamkusudie. Suala, kesho kwa siku ya kiyama anatakuwa na hisabu? Hana. Huyo hana tatizo. Sasa Mwenyezi Mungu asema wala nabluwannakum, tutawaonjeni, yani tutawapa uwe ni mtihani kwenu nyinyi, bishaiin, tena ni kitu kidogo tu, minal khawf, kuogopa kisostahiki kuogopewa. Yoyote anayeogopa kisostahiki kuogopewa, huyo ni mtihani kapewa na Mungu. Mathalan, mtu anaogopa umaskini. Unajua kuogopa umaskini ndio umaskini. Matajiri wengi maskini. Nyewe mtaamini nikiwaambia hivi. Tajiri yoyote anayeogopa umaskini huyo maskini, na maskini yoyote asiogopa umaskini huyo tajiri. Khaufuka min alfaqri huwa ashaddu anwa'i alfaqri, kule kuogopa umaskini ndio umaskini haswa, ndio umaskini mbaya. Na ndio Mtume swalla sallam akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi najilinda na wewe na umaskini. Sio kwa Mtume anaogopa kuwa maskini, anaogopa kuogopa umaskini. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna wewe ni maskini lakini huuogopi ule umaskini. Kuna na wewe tajiri, kule kuogopa umaskini ni umaskini. Bwana, maisha sisi tu pambana kisawasawa. Utakuta mtu ana pesa, lau kamfanyia hesabu maisha yake hawezi kuzimaliza, lakini hana nafasi hata ya kukaa msikitini, hana nafasi hata ya kuinuka usiku kuswali tahajjud, hana nafasi hata ya kukaa kuleta istighfari, hana nafasi hata kidogo kusikiliza mawaidha, hana nafasi hata kidogo, mbio tu nini, aogopa asije akawa maskini. Wa maskini. Na ukamkuta mtu hana chochote, lakini bukhair wa 50 fi qarari makin, anaishi vizuri, kila ukimwona anatabasamu mpaka unashangaa, huu vipi huyu anatudanganya tu sisi au ana maji hela kayaficha? La, kwa sababu yeye haogopi ule umaskini, hajaogopa umaskini kabisa. Yeah. Kwa Mungu kwetu vikipanda kwa Mungu shida sasa, kwa sababu riziki inatoka kwa nani? Wa fi samai rizqikum, Mungu anasema riziki yenu inatoka mbinguni. Sasa ikipanda bei, panda ardhini tu, shauri yake. Mimi leo mtu atadhaminiwa na tajiri, leo mtu atadhaminiwa na tajiri, Sema bwana, alhamdulillah, sasa maisha yangu bambam. Haogopi tena nini? Kuna tajiri fulani kamdhamini, si ndio? Baadaye mdhamini fulani yule bwana, ah, yule maisha yake, mwambie bwana, bwana yule fulani bwana kamtunuku bwana, kamchukua ndo mshauri wake bwana. Tena kamwambia bwana, wewe maisha yako yote sasa juu yangu mimi. Lakini mtu anapewa dhamana ya Mungu anaogopa. Angalia sisi binadamu tulivyokuwa wabaya. Mtu anasafiri kwenye ndege na akalala makini, haogopi, yuko juu kwa au katangaziwa sasa, bwana jamani, samanini, mashine hazifanyi kazi, inakuwaje tena? Lakini analala tena, hana wasiwasi, anapata na usingizi. Yote haya kamwamini nani? Rubani. Rubani tu. Leo pale mtu akamwambia, bwana, wajua huyu rubani wetu saa nyingine akili zake mara zinakuwepo mara haziwepo, na mara nyingi siku hizi siku za jua jua kali mara zinafyatuka. Ha? Na ndege ameambia inaruka masaa 8 na urubani sijui, tuombeni Mungu sana. Au akaja mtu tu pale akamwambia, bwana samahani, wapenzi wote wasafiri na sisi kwenye hii ndege, tunaomba msamaha, rubani kawachizi kidogo. Mko juu ya ndege mtakuwaje sasa hapo? Lakini watu wanapata na usingizi tena, anakula anaagizia na kinywaji, raha mustarehe, lakini yuko kwenye chombo kinaendeshwa na Mungu anababaika. Wewe uko kwenye dunia, rubani wa dunia nani? Lakini humwamini, unababaika, sijui unababaishwa na nini? Ndio naambiwa hakuna imani nzuri kama imani ya watoto wadogo. Ushaona mtoto mdogo ameinuka asubuhi analia, anasema sijui nitakula nini. Yeye anajua madamu baba yuko, mi kula lazima tu nitakula. Hajui we baba unapambana vipi, tena alipokuwa na jeuri anaweza kumwambia mwenzake, unasikia babangu ameenda Dar es Salaam ataniletea helicopter, babako kuletea pipi hawezi. Yaani ile imani yake kwa babake anaweza kumletea kila kitu, lakini sisi imani yetu kwa Mola wetu haijafikia hapo. Subhanallah. Unajua jamani, haitoshi kuswali. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, tukisoma Suratul Baqara, kitu cha kwanza amesemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim. Tuachane nayo. Sio tafsiri yake, tuachane nayo. Tafsiri gani? Dhalika alkitabu la raiba fihi. Hii anaisifu Qur'ani kwamba hii Qur'ani haina shaka ndani yake, maelezo yake ni uhakika, lakini sisi tuna shaka nayo. Kazi yake inafanya nini? Hudan lilmuttaqin. Qur'ani haiwezi kumuongoza sio muttaqin. Ukiona Qur'ani haikuongozi, jua tatizo haliko kwenye Qur'ani, tatizo likuwa wewe si muttaqin. Na muttaqina sifa zao alladhina yu'minuna, mwanzo anaamini kile asokiona, kisha ndo yuqimuna sala. Kazi rahisi, lakini kukiamini kile kusokiona kwamba wewe maisha yako yamedhaminiwa na Mungu, unaamini? Wewe maisha yako yanapelekwa na Mungu, unaamini? Mungu anasema alladhina yu'minuna bilghaibi, baadaye wayuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sasa kuamini ghaib ndio mahali pana mtihani, mahali pana kazi. Alladhina yu'minuna bilghaibi. Sasa tusitosheke, tunaswali, tunasoma Qur'ani, tunaleta dhikri, tunaleta istighfari, lakini maelezo tunaoelezewa katika imani yetu yanafika kwenye steji gani, kiasi gani, uaminifu wetu ni uaminifu wa aina gani? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf. Kwanza hofu. Wewe waogopa nini? Kila mmoja ana roho yake, anajua anachokiogopa. Wewe waogopa nini? Mmoja jana ameniambia, ustadhi, mimi bwana, kila nikilala naota nafa, kisha nikaamka. Kwa hiyo una hakika kuwa ni umeota tu, hujafa, na ukifa hutoota. Si babaiki. Sasa lakini ustadhi, kwa nini kila siku mimi naota nafa? Kwa sababu wewe hujui kama utakufa. Sasa Mungu anakuonesha mpaka usingizini, wewe utakufa, jiandae. Lakini Sasa sisi twafa saa zote, sisi siku zote twafa, lakini kuna kule kufa kwenyewe sasa original, ile kufa ndo kutorudi tena kule. Nataka dua bwana, mimi ndoto niondoke. Sasa ikikuwa wewe huogopi kuota, wewe waogopa kufa haswa. Lakini kuota sio, kwani ukiota wewe siku zote unapata pesa ndio ukinuka una pesa? Itakuwa kama yule mwanamke alikuwa akimwambia mumewe siku zote, mume wangu ninunulie na mimi buibui, bei gani? 200,000. Mwanamke buibui 200,000. Na ukaenda harusini wabaki nalo? Tunavua. Sasa faida gani ununue kitu ghali na ukifika mahala unalivua? Basi kila siku mume wangu nunulia bwana mabuibui bwana mazuri, wenzangu wote wamenunua. Mume amwambia inshallah atakununulia, niombe Mungu. Siku hiyo akalala, akiinuka toka, mume wangu jana mmeota umenunulia buibui. Akamwambia inshallah kesho utaota umelivaa, usiwe na tatizo. Si ushaota mmekununulia, sasa subiri wote mmelivaa. Sasa kuna watu hawaogopi kuota kufa, wanaogopa kufa kwenyewe. Manake angekuwa anaogopa ameota kufa, manake jiandae kufa, kitu very simple, jiandalie tu. Wewe enda kwenye mtihani, jiandalie. Unaogopa mtihani ni kwamba hujajiandalia. Asojiandalia na mtihani hauogopi, alojiandalia na mtihani hauogopi, asojiandalia ndo anaogopa. Sasa Mwenyezi Mungu asema bishai'in min alkhawf, uoga. Sasa wewe waogopa nini ndugu yangu? Je, waogopa dhambi? Waogopa masia? Waogopa utesi? Waogopa riba? Waogopa kusengenya? Waljui, na kuogopa njaa. Na njaa mbaya, njaa mbaya ni kuwa na njaa na dunia. Na watu wawili waambiwa siku zote, manhumani la yashbaani, watu wawili hawashibi, mwenye kutafuta elimu na mwenye nchini nilokipata. Shukuru Mungu, shukuru Allah. Lakini kila akipata, kama mwenye kunywa maji ya chumvi, kila ukinywa wewe unasikia kiu, hayamalizi kiu. Au maji baridi siku hizi. Zamani kulikuwa mfano maji ya chumvi, lakini siku hizi haina haja tena maji ya chumvi. Haya maji haya, unajua maji ya baridi haya ukinywa hayakati kiu, yanaburudisha tu. Kaa kidogo tu utasikia kama hujanywa maji, unahitaji tena kunywa maji. Sasa watu wawili hawashibi, mtafuta pesa na mtafuta elimu. Kila akipata yanaona. Kuna watu wana makampuni ya kutengeza kila kitu na wana vibanda vya M-Pesa. Sasa maskini utaachia wafanye kazi gani? Illallah. Yaani amekuwa ukikutana naye akwambia kichwa cha niuma. Kwa nini? Mikutano, mahesabu. Akhi, unajitafutia dhiki wewe mwenyewe. Hizi pesa ulionazo wewe huzimalizi. Si kaa hata basi achia watu. Na hamuamini mtu sasa. Na haamini mtu sasa. Anaona huyu atanibia, huyu atanibia, huyu atanibia. Na kila ukiogopa kuibiwa ndo unaibiwa zaidi. Na baadhi ya matajiri Mungu amewajalia wao matajiri na mabakhili. Sasa wewe mfanyikazi wewe, Mungu amekupa kinaa na huogopi kuspend, huogopi kutoa, huogopi kununua. Wewe ukivaa vizuri tajiri anakuona, mbona wewe na nguo nzuri nzuri, mbona wewe na saa nzuri nzuri, mimi mwenyewe tajiri mwenyewe, kanzu zangu, suruali zangu za kuchanika chanika, yeye kila siku ananivalia vizuri vizuri. We bakhili, waogopa kutoa. Yaani ukaenda choni pia hesabu kwamba nikiingia haja kubwa muda mwingi nitahitaji kula sana, ngoja niingie kidogo tu. Anajipimia mpaka haja kubwa. Nini? Kwamba akiingia haja kubwa muda mrefu atahitaji kula chakula chingi. Ache ale chipsi nusu. Subhana. Maji pia wengine anakunywa msikitini, anaona kule mbure. Subhanallah. Sasa kuogopa njaa kitu kibaya sana, kuogopa njaa. Wa naqsin min al-amwal, Na tutawapa mtihani saa ingine mali yapungue. Unajua, katika kitu kinashangaza katika Uislamu ni kuwa kuna maelezo ukiangalia kimtazamo hayakubaliani. Unaambiwa mali ukiyatoa hayapungui. Wewe utatoaje mali yasipungue? Kitolewacho kimepungua? Au mtu akwambia 10 toa 2, zilobakia utamwambia 10, utamwambia zimebakia ngapi? Sasa 8 imepungua, imezidi. Lakini Mtume swalla sallam asema maana kaswa malu min sadaqa, mali hayapungui yakitolewa sadaka, bal tazdad bal tazdad bal tazdad, bali yanazidi. Yanazidi vipi na mimi nimetoa? Hebu huku kuzidi mvipi? Ehe. Unajua kuna kutoa kijinga. Subhanallah. Yoyote anayekataa kutoa patakiwapo atatoa pasipotakiwa. Tunaweza mimi na mtu tukashikwa kichwa, mimi kichwa kinaniuma, mimi huyu kichwa kinamuuma. Huyu akaenda dukani akanunua panadoli akala, yule akaenda hospitali akapimwa, akafanywa vipimo hivi, akafanywa vipimo. Huyu panadoli shilingi ngapi hapa panadoli? Nyamuli panadoli shilingi 100. Akatoa shilingi 100 tu kala. Shilingi 100, hebu kuna mtu atakaa siku mzima afikiria, shilingi 100 imeenda. Shilingi amekula panadoli, alhamdulillah kichwa kimepoa kuisha. Yule ameenda hospitali kafanywa kipimo hichi, kafanywa kipimo hichi, kafanywa kipimo hichi, mpaka akimaliza pengine tuseme 30,000 au 40,000 zimeenda. Mwishowe amepewa ile panadoli. Nini Mungu ametaka? Hukutoa patakiwapo, umetoa pasipotakiwa. Ungekuwa umeweza kutoa 100. Sasa ile ndo nafsi, kupungua ni kule kwamba kumepungua na huna thawabu yoyote, lakini ukitoa kiwa wewe utapata thawabu, imepungua hiyo. Lakini hebu niambia wewe umekwenda kupima hospitali, una thawabu gani? Daktari kumuona sura zake utafikiri madaktari wengine utafikiri wana sura za mitume, mpaka uwalipe hela. Unaambiwa haswa hii ni ya kumuona daktari. Ya mimi nakwenda kuangalia sura za mitume. Ti pesa ya kumuona. Kisha kuna pesa ya consultation. Sasa na yeye kukutibu. Kuna ya kumuona na yeye ukimuona tu sura zake unapona. Wanazidisha tena, wanakutia na uoga wa madaktari, zingine anakuzidishia na balaa. Nakwambia hebu tuangalie na figo kidogo. Mimi nimekuja kichwa kinaniuma, wewe atakiani mambo ya matumboni huko. Anaanza kukutia na maradhi mengine ambayo kwamba ulikuwa huyatarajii. Unaonekana kama pumzi zako haziko sawa. Nilikushtakia mimi na pumzi. Sasa unaona anaanza wewe umemlipa pesa na anakutia uoga badala kukupa angalau confidence. Mashallah afya yako mzuri. Mashallah wewe unaonekana vizuri. Mashallah unaonekana. Anaanza yani unanunua uoga kwa hela zako. Nini? Wa naqsin min al-amwal. Mungu anataka pesa zipungue. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hateremki, yeye anateremsha hukumu yake tu. Ukifanya la kumridhisha, anakuepusha la kukuudhi. Usipofanya la kumridhisha, anakuletea la kukuudhi. Na unafanya kwa furaha wewe, lakini baadaye unakuja juta. Leo ni wangapi wanafanya shughuli za kisharia kwa kumkosea Mungu? Kwa mfano harusi hizi. Kuna watu wanafanya harusi, hakuna kumuudhi Mungu kwa jambo lolote, hakuna sherehe hata moja inakwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Huyu hakumuudhi Mungu, amefanya jambo la Mungu kwa njia atakao Mungu. Mwingine anafanya harusi, sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini, na zote ndani yake waume na wake, waume na wake, au wanawake watakuja wanaume wa rekodi, wanaume ma DJ, sijui nini, sijui nini, na amechukua holi, amenunua masoda, amenunua pesa zote zile juu ya kumuudhi Mungu. Ampata thawabu gani ndani yake? Pesa zimepotea na madhambi. Unajua, afadhali wewe umebeba pesa zikapotea, khalas. Ingawa kuna wengine kukwambia alikuwa ametoka na pesa kisha akatia mkono mfukoni ikaanguka, akitia tena haiko, sema sadaka lillah. Si sadaka lillah, imekupotea sadaka lillah. Hakuna sadaka lillah hiyo. Ati imepotea ndo ameitilia nia sadaka lillah.
Ile sadaka lillah ni kumhalalishia tu ile atakayekuokota kwa anafaa kutumia, lakini ulikusudia wewe sadaka lillah ni ile itoa. Mtume kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, anta tasaddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra, utoe na wataka wewe kutoa. Pale ukutaka ukosea buti, imejitoa ile pesa yenyewe imejitoa ile pesa yenyewe, hukuitoa lillahi taala. Pale wewe pesa hii haya, bismillah, hii ndo sadaka lillah, lakini ile si sadaka lillah, imejitoa wenyewe. Sasa angalia wewe umefanya shughuli ya harusi au sijui ya nini au ya nini, lakini umemwasi Mungu ndani yake, pesa chungu mzima zimeenda, 200,000, 300,000, ingine 2 milioni, 3 milioni. Ehe, muulize kwa Mungu umepata nini? Hakupata chochote. Sasa ndo hini wanaqsim min al-amwali, Mungu huwapunguzia yale mali, badala ya wafanyie yataki wao wakafanya watakao wao. Subhanallah. Tena mali, angalia hatari yake. Unajua kitu chochote swala lake ni moja tu. Mimi na wewe tumeishi, tutakwenda kuulizwa tu. Basi ujana wako umeutumia vipi? Basi. Lakini kwenye mali masala mawili, kwanza umeyapata vipi? Hakuna kuachwa. Wewe una ndege, una magari, una majumba, tueleze. Pili, baada ya kuyapata uliyatumia vipi? Si mtihani tena huo? Kweli ulikuwa na pesa, ulikizitumia vipi? Mambo gani alikuwa ukiyafanya katika kutumia hizo pesa zako? Umeona hatari? Angalia hatari, hatari ya pesa. Asokuwa na pesa hana masala. Usijione maskini wewe ukalalamika, Mungu katuweka, Mungu anawafungulia kina fulani, Mungu anawekea masala kina fulani. Unajua, ukitaka kujua mfano huu, safiri bila begi na wenzako wamebeba mabegi, ukifika custom ndio utajua raha yake. Uone mwenzako anaitwa huku, fungua huku, fungua huku, wewe ule huu umepita. Naambia nakusubiri nje mimi. Ndio huyo mifano ni hiyo kiama. Wale wenye mandege, wenye majumba, wenye majui nini, majini, watasema sasa ulizwe nini wewe mwenyewe huna hata begi? Wewe unauzia nini? Haiwezekani, lazima uwe na begi. Sina, Mungu hakunipa begi. Sasa Mungu akikupa, usijue akakupa tu akakuwekea na hesabu, utaulizwa. Wa naqsim min al-amwali wal anfus, na kupungua mali. Kuna watu wana mali lakini kila ukimuona kama hana. Yaani kuna watu unaweza kuwapa sadaka kumbe ndio tajiri. Ukaambiwa huyu ana hela. Wal anfusi wathamarati wabashiri sabirin. Sasa haya yote haya tulioelezea, unafaa kumpa mwenzako akikwambia bwana, samahani bwana, hela zangu zimepungua, mwambie inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Na hapa ndipo utakuta saa ingine mtu akwambia bwana sijui fulani kafa, si Muislamu, inna lillah, si Muislamu bwana. Sasa mimi kwani uliambiwa sio kwa Muislamu si inna lillah? Tatizo ye hajui maana inna lillah, ye anaona inna lillah maana yake Muislamu kafariki. Sio tafsiri yake. Inna lillah sote ni wa nani? Kwa dini zote ni wa Mungu. Wa inna ilaihi, na sote twarudi kwa nani? Sasa we, lakini mtu akikwambia tu bana, mtu fulani kafariki, padri fulani kafariki, inna lillah, muogope Mungu wewe. Lakini kutosoma tu miskini akaona huyu bwana salala kakufuru. Sasa inna lillahi kwa padri inna lillahi kwa padri, kwani padri si inna lillahi? Hamo katika inna lillahi. Inna lillahi ni sote inna lillahi, kwa kuwa sote ni wa Mungu na sote tutarudi kwa Mungu sote.
Padri na shekhe. Sasa haya yote tuliloelezea swala langu, ayu shay'in yulimak, kitu gani ya uchungu sana cha kutia uchungu? Kupungua pesa, kukosa kazi, afia, kizazi, familia, huna familia nyingi, au familia yako sio kama vile ulivyokuwa unatamani iwe, mke na mke, mume siye kama ule alikuwa anataka. Mimi nilikuwa nataka niwe na mke aina kadhaa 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 kadhaa. Mume, mke naye alitamani awe na mume kadhaa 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 kadhaa, mume sio tamani. Manake mwanamke hana kubwa litakalo kwa mume, ataka mume asitamani mke wa pili tu basi. Hili ndio. Na sisi wanaume tutamani wake zetu atupe ruhusa swa kila siku, mume wangu kwa nini uongezi? Yaani wewe hakuna mwanamume asompenda mke kama wewe. Huwezi pata mke mwanamume akakushtakia, bwana mimi mke wangu kila siku bwana, kila siku ananiambia mimi oa pili, oa pili. Huyo atakuja msikitini, she, naomba kidogo nikasujudu pale kibulani. Maana mke wake mwenyewe anamwambia ongeza. Usisikie, ni hamu ya kila mwanamume. Tutatofautiana tu, wengine mbaoga, tuogopa wake zetu. Ni ukweli, lazima tuseme. Lakini hakuna asotamani wewe mke wa pili, usisikie. Hata akamwambia mkewe, mimi bwana, mi hata peponi nikipewa wale hurlaini nitakubali tu, siwezi kumkatalia Mungu, lakini kama kwa khiari yangu sina haja mwingine na kutaka wewe tu. Maneno ya kufurahishana. Dakhlun qalil, income, yani mshahara mdogo, kipato kichache. Je, cha kutia dhiki wewe, mbona mimi kila nikifanya biashara sipati kisawasawa kama watu wanavyopata. Wadhun mahinun, niko kwenye situation, niko kwenye mwekeleo, yani watu wanapata vyeo, watu wanapata madaraja, watu yani wanapata yani watu wanafungukiwa katika maisha. Mimi niko pale pale tu bwana, siku zote niko chini tu. Kitu gani wewe hasa cha kusumbua, cha kutia machungu? Kitu gani hasa kinakupa taabu? Kitu gani ambao kwamba wewe wapata yani wasikitika, wachukia, wahuzunika kuhusu kitu kama hicho? Kwa nini tupate machungu kama haya? Au kwa suala jingine ambalo kwamba tuweza kujiuliza, kwa nini haya maisha hayangekuwa maisha yote pesa tu, kila mmoja na mapesa, kila mtu tajiri, ingekuwa raha, sio? Kila mmoja na maji hela, kila mmoja na ndege yake, kila mmoja ana Kilimanjaro yake, akitaka kwenda Dar es Salaam, kila mmoja anasafiri nayo yake. Kwa nini maisha siwe namna hii? Kwa nini maisha siwe uzuri tu, furaha tu kila siku? Kumuona, hakuna siku unamwona mtu kakasirika kauchuna, kila siku ukimwona mtu. Kwa nini maisha yasiwe ni amani, hakuna uoga? Mara kuna siku watu uoga, sasa sijui kuna maandamano, sijui mara kuna nini, mara kuna uchaguzi, mara kwa nini tusikae tu basi khalas, maisha tunaendelea tu hivi hivi? Kwa nini umaskini? Kwa nini kuna mara ugonjwa? Kwa nini mara kusikia vifo vimeingia, watu wafa tu, kama maradhi ya kidere. Si kule kwetu kuna maradhi kuku hushikwa ile ya kidere, ukaona kuku wanaanguka tu, wanaanza kutokwa na makamasi, wakifa mmoja baada mmoja, tunaita kidere kile. Wanadamu nao wakaja wakashingiliwa na kidere chao cha corona. Kila mmoja muoga, watu waogopa. Watu walitoa sadaka siku za corona, siku wanampenda Mungu wanaogopa kufa. Wacha machezo. Nyinyi shukuruni ku Tanzania kwenu mlipata watu wakawatangazia hakuna, ni uongo. Sisi watu walikiswali wanaogopana, ukipiga chafe ndani ya swala baba mtihani. Haswa ile mnahitaji ile barakoa. Sasa umepiga chafe imetoka ile, ukapiga chafe cha ikakatika ile, alafu bado inakuja ya pili. Sasa kila mmoja anakuangalia we We ogopa Mungu usichemue hapo. Alafu mmekaa kwenye tahiyatu sasa. Ni mitihani yote, watu wanaogopa kufa. Subhanallah. Kwa nini watu wawe na hamu? Hamu ya hili, hamu. Leo ukipita wewe nyumba zimetiwa waya za umeme, anaogopa siingiliwe na wizi. Nyingine zimeandikwa mbwa kali, zingine walinzi. Kila upitapo kuna walinzi siku hizi. Shida nini? Kwa nini huzuni? Ndugu zangu, gari zimetengezwa kazi yake kufanya nini? Ha? Gari hizi gari zimetengezwa kazi yake kufanya nini? Au hii pikipiki imetengezwa kazi yake nini? Kutembea, si ndio? Ikutoe hapa ikupeleke sehemu nyingine, ndio sio? Ndio sio? Breki kazi yake kufanya nini? Ha? Kuzuia mwendo. Sasa wewe umetengeza kitu kende, kisha ukitia kitu kizuie mwendo, si ndio? Hii gari, na leo ukisikia gari ni ghali, maana yake hiyo gari inakwenda mbio zaidi, si ndio? Zi gari tofauti yake, likiwa ile gari halendi, liko kama rikwama, bei linauzwa rahisi. Lakini gari ikiwa hata hizi pikipiki, kuna vijipikipiki hii, lakini kiko pale pale ukikifukuza unakipita. Na kuna pikipiki zinakwenda mwendo utafikiri mwendo kasi ile, lakini zote jumla mwishowe kuna kitu kinaitwa breki. Ile breki imetiwa, kazi yake ni kukataza ule mwendo. Sasa wewe umetengeza kitu cha kwenda, kisha waeka kitu kifanya nini? Kizuilie. Lakini sasa tuulize, hii breki ni kwa faida ya kile chombo au ni kwa hasara ya kile chombo? Ha? Na wauliza nipe jibu. Hii breki maana yake kataza kwenda, na gari imetengenezwa kwa lengo la kuweza kwenda. Ni vitu vinapingana hivi, si ndio? Lakini je, hii breki ni kwa faida ya kile chombo au ni kwa hasara ya kile chombo? Ndio matatizo kwetu sisi. Kama pale inapokuja matatizo ni kama breki, kuna nini? Kuna bamzi hapo mbele. Eh bwana, wewe umezidi bwana, hebu rudi kwa Mola wako kidogo. Au hivyo unavyokwenda sivyo sawa. Mungu anatuletea matatizo ni kama kuku twist, kama kukuzundua. Ona mwadhini, hebu twende kaswali. Sijui umenifahamu hapa. Sasa ilikuwa tutengeze, lao mtu akakwambia bwana, nina gari nzuri bwana, njoo uchukue, lakini haina breki. Wewe umenipangia nini? Ndio hatari ya maisha yasiokuwa na matatizo. Lakini sasa suala, kabla wewe yale matatizo kutaka kuyapa hukumu, jiskan. Unajua si kila tatizo linakuja. Unajua sisi binadamu, wallahi, haswa sisi jamii ya Kiswahili, wacha niwaambie kitu cha ukweli. Mswahili hajamkosea Mungu, malaika. Hii ndio ukweli. Hakuna anayepata matatizo akajifikiria nilikosea wapi mimi Mola wangu. Yaani akarudi akajifanyia screening. Screening yani leo unapokuwa wewe kila ukitia chakula unafanya. Sisi kawaida hakuna anayekula chakula akasikia kwenda choni akawa na kwenda kwa daktari, bwana daktari, mimi ni kila chakula sio naharisha, choo cha kawaida. Najua kawaida maadamu umekula baadaye lazima utahitaji kufanya nini? Lakini ukila chakula ukitapika, wahitaji kwenda kumuona nani? Daktari. Kwa nini? Kwa sababu sio kawaida. Ndio sio? Hutosema si madamu kimeingia kimetoka, badala kwa kitoke kwingine kimetoka kwa huko. Si kawaida ni. Mbona mimi siku zote nala sitapiki? Kwa nini sasa nimekuwa kila ni kila natapika, kila ni kila? Sasa wewe siku zote maisha yako ni sasa, kwa nini yamekuja hivi?
Jiscreening, kuna tatizo, what's happened? Kuna kipi kimetokea ambacho si cha kawaida? Sasa ukitapika utakwenda kwa daktari, hili utakwenda kwa nani? Tafuta pia. Mungu hawezi kuweka daktari wa afya asikuwekee daktari wa makosa. Shekhe, mimi alhamdulillah, ghafla mimi nyumbani, mimi na mke wangu hatusikilizani, lakini sema sijui hasadi gani imetuingia, hasadi gani? Pengine wewe usema uongo, pengine mke wako waongopea, pengine umekula haramu, pengine Mungu hawezi tu akakufanyia hivyo hivi hivi tu. Sasa unapojiona wewe uko perfect kila kitu, kila saa, husengenyi, humuonei mtu kijicho, hudanganyi, hujala riba, hujala mali ya haramu, hujapokonya, hujadhulumu. Sasa njoo nikwambie, hiyo ni Mungu anataka kunyanyua daraja, kwa sababu kuna daraja nyingine zinapatikana kwa subira, kwa kusubiri kwenye mitihani. Maana ikiwa kwa ibada hakuna washindao mitumi, lakini Mungu pia aliwapa mitihani. Kuna daraja nyingine hauwezi kuzifikia bila mitihani, lakini ni wakati gani we mwenyewe uko sawa sawa. Sasa wewe uko na gari yako, barabara ina mabonde mabonde, utakwenda nao gereji, mwambie dereva, mimi gari yangu ikitembea yenda hivi. Ushajua kwamba barabara yenyewe ina nini? Ina mashimo kama hii barabara ya kwenu. Lakini barabara tandika, angalia ile barabara ya airport, tandika ulale, lakini ukaliona gari lako la ruka ruka, hapo lazima utasema gari yangu inafanya nini? Ina matatizo. So barabara tandika ulale. Kwa nini lakini gari lako linaruka ruka? Lakini barabara ni hii sasa, ngia shuka, utafikiri bao la komwe. Manake bao la komwe ukitoka shimo hili, shimo hili, ukitoka shimo hili, shimo hili. Huwezi kwenda nalo gereji kwa sababu unajua ni barabara yenyewe. Sasa wewe mwanzo jiangalie, je, ni bao la komwe? Huku unakula riba, huku umenyang'anya, huku unasengenya, huku unadharau wenzako, huku unavunjia heshima wenzako. Kisha wewe maisha ati ukipatikana na jambo tu, hasadi bwana, wananihusudu bwana, wale kaka zangu ndo mahasidi. Yaani wewe Mungu hawezi kukupa adhabu ila kwa hasadi tu. Sijui umenifahamu hapa. Wengi katika sisi, mtu zingine pengine aende kwa mchawi nini. Hebu kuwa mkweli wewe na nafsi yako, kaa ujipekue, unakosa gani? Nyumbani mke haswali, kisha kukitokea jambo lolote wametuhusudu. Ha, yani wewe Mtume Muhammad na Sayyidatina Khadija, sasa mnasubiri hasadi tu. Ya kila mtu ametoka akiteguka hasadi. Yani wewe hasadi, mwanzo jiangalie umemkosea lipi Mola wako. Alfajiri unaswali utakapo wewe, kisha ukiteguka nasema hasadi. Yani Mungu asikutese wewe, huna madhambi wewe, huna dhambi ya kupewa adhabu. Sasa kwanza mwanzo lazima ujiangalie, uko sawa? Huna matendo ya makosa? Hujamnyanyasa mtu, hujamdhulumu mtu, hujamkosea mtu heshima, hujamvundia mtu heshima yake, hujakula mali ya haramu, hujakula haki ya mtu. Hapo sasa umejiona kila kitu uko sawa. Hapo sasa utakwambia hii kweli ni hasad. Sasa wakati tunapojua kwamba hii breki imeundwa kwa usalama wa hichi chombo, maanake leo hivi vyombo vyote vikatangazwa kesho, waziri wa vyombo wa usalama barabarani, hakuna ruhusa chombo chochote kuwa na breki. Kesho hakuna atakaye kutembea na chombo chake, maanake jua kugongana tu. Sasa hizi breki kwamba tumewekwa ni kwa ajili ya usalama wa wetu sisi. Kwa hiyo na hii mitihani, huku kuhisi uchungu, huku kupatikana na maradhi, huku kupatikana na uoga, huku kuwa wewe huna furaha, huku kuwa wewe una huzuni, yote yamewekwa kwa ajili ya kukufanya wewe urudi kwa Mola wako. Nikupe mfano mwingine. Mtoto mchanga mwanzo wa kutembea yule mtoto mchanga, usisikie.
Kuwa karibu na nani? Ha? Mama. Kula kwake ni mama, kushiba kwake ni mama, hata kulala. Hauwezi kuona mtoto mchanga chataka kulala chikenda chikaingia kwenye huwa si mchanga tena, lakini kile kichanga kitakuja kwa mama kilielie mama ingawa baadaye ajua atakwenda kuwekwa kitandani, lakini mwanzo usingizi hauji mpaka aje kwa yani hahisi furaha mpaka awe karibu na nani? Na mama yake. Wakati anapomkimbia mama akatoka, sasa pale ndipo anapata kama kuna paka atamtishia, kama kuna mbwa wuu, wuu, wuu. Sasa yanapotokea kama yale, yeye anaona mimi siko mahala sahihi, singepata haya. Akiwa kwa mamake hakuna atakayekuja kumtishia, anarudi kukimbia kwenye mikono iliyokuwa na uaminifu nayo ni kwa nani? Mama. Sasa na wewe na sisi tuna Mola. Unapoona matatizo, kimbilia. Waswahili wanamsema kwambia ng'ombe akivundika guu yuwakimbilia wapi? Kizizi. Sisi tuna zizini. Zizini yani nile kizizi. Maana anajua hapa nipo, madamu nimevunjika guu mimi nikiwa mahala kwingine popote ni hatari, wacha nikimbilie zangu wapi? Kwenye mazizi pale. Sasa na mimi na wewe wakati tunajiona tuna mitihani, tuna matatizo haya na haya, tuna hili na hili, tunatakiwa tukimbilie kwa Mola wetu. Inna ila rabbika rujaa, wewe kwa Mola wako ndio pa kurejelea, hufai kwenda kwingine. Nimalizie mfano huu wa mwisho. Una mtoto wewe wasoma darasa la 4, anakuja anakwambia, baba ye bwana, madrasa shule shida, walimu kutuchapa, mara kupewa sijui homework, mara kupewa mitihani hini, mara hini, yani tafrani shule. Wewe ukamwambia mtoto wako, achana naye mambo ya kusoma, jilie starehe. Mtoto limekuwa linakaa chini ya TV, mara linatoka nje tu likazurura, mara hivi mara hivi, miaka inaenda miaka inaenda miaka inaenda miaka inaenda mpaka limefika miaka 18. Watu wanaenda kutafuta kazi, ye halikusoma dini wala halikusoma dunia. Nani atalipa kazi? Sasa amekuwa anakuja anakwambia, baba, mbona mimi hukunisomesha kama wenzangu? Wenzangu wote wanaandikishwa kazi, mimi sina elimu yoyote. Utamwambia, mwanangu, si ulikuwa hutaki wewe ulipokuwa mdogo? Unasema hupendi kupigwa, useme baba, ungeniacha, wenzangu pia wametiwa mikwaju. Lakini angalia faida yake, leo wamekuwa na nini? Na kisomo. Mkosa sasa pale nani? Mkosa pale nani? Mtoto analia na wewe sasa, kwa sababu kule kupigwa, hakuna mwalimu anaipiga mtoto kwamba ngoja nifanye mazoezi, hebu leo nitaka kufanya mazoezi namna kutia watu mikwaju tatu tatu. Anatia mikwaju kwa kukuweka wewe katika tabia nzuri. Anakuweka mikwaju akikuona una tabia mbaya, anakuchapa mikwaju akikuona kwamba husomi sawa sawa, anakuweka mikwaju akikuona hufanyi homework. Yote yale si starehe mikwaju. Hakuna mwanafunzi anayekuja, mwalimu, nimetamani mikwaju. Lakini anakubali, anatiwa mikwaju kujua kwamba mimi ninakosa, nimekosa. Hii mikwaju kwa ajili ya kufanya nini? Kurekebishwa. Na ikiwa mikwaju haimrekebishi, yule mwalimu anatafuta mbinu mbadala. Sasa na hii mitihani Mungu anatuletea sisi ili tujitazame kwamba kuna sehemu fulani tumekosea, tunatakiwa tufanye nini? Tujirekebishe. Unajua wakati wewe umekaa mara ukasikia kitu kwenye tumbo lako, ai, kisha kikaachia. Wow. Yes. Mwenye akili hafanyi hivyo. Kwa nini ikawa hivi? Dokta, leo mmesikia kitu ndani ya tumbo yangu limekuja, si kawaida. Ile ni sign Mungu amekupa kwamba kuna something wrong, kuna kitu kina tatizo, hebu nenda kafanya nini, kakijulie. Lakini unasema hey, leo chapati ongeza. Utakuja harisha kitandani kisha. Wataka kujua nini kinaendelea. Mbona leo kwenye tumbo kunafanya, unalisikia tumbo lako, watu wanapiga fujo ndani humo. Useme hii kawaida tu. Hakuna kawaida ya tumbo kupiga fujo namna hii.
Lazima kuna kitu kwanza utafikiria, kwani leo nimekula nini mimi? Ukishakujua kile ulokula kwamba leo umekula umoja vitu vingi, sema ni ile mchanganyiko kule, ni ile mix niloipiga ile, kama ni ya mbatata, ni ya urojo, sijui ni ya zege. Ehe, sasa na huko linakoroga sasa zege. Lakini ukasema mimi nimekula kawaida tu leo, nimekula ugali wangu na mboga basi. Lakini ukasema leo nimekula, mwanzo nimekula karanga, kisha nimekula njugu, kisha nimekula na kidheri. Sijui mna kidheri, sio mnaita kidheri huko? Yale mahindi yakipikwa na maharago mnaitaje? Ha? Kande. Haya, umekula na kande. Wewe kwanza umekula karanga, kisha ukaenda mahali kwingine ukapiga njugu, kisha sasa umekula na kande. Haya, si lazima tumbo litakuwa sijui mara lasaga vitu laini, mara lasaga vitu vigumu. Sasa mashini lazima sasa we moja kwa moja kwa kukaa ukafikiria, umejua kwamba sababu ya haya yote leo ni ule mchanganyiko wa vyakula. Lakini ulijuaje baada ya kukaa? Lakini kwa mwenyewe ni mtu maanake hujali nini lolote, utakuja patikana na makubwa zaidi. Sema labda ni riahi, labda ni gesi limejaa tumboni, wacha nikatafute kitu ninywe kitoe gesi. Mna swali saa ngapi? Kama wakati tayari niambie. Ah? Ndio mna swali? Ah, hakuna msikiti swali saa 2:15. Kwa hiyo utakuta yule mtoto leo, sisi hapa kila mmoja akikumbuka udogoni mwake anatamani kwamba fulani maana fulani kupelekwa kuhifadhi Qur'ani. Sasa anamuona na mimi mzee wangu angenipeleka na mimi ningekuwa saizi nimehifadhi. Kweli si kweli? Mwingine mzee wangu kama alinipeleka skuli ile ya kizungu ungekuwa nazongea kizungu. Umeona? Lakini hajui kama yule aliyokwenda kupeleka Qur'ani kuhifadhi Qur'ani alikula makofi. Sisi zamani sijui kuunguja kama ilikuwa ukiingia kwenye suratu Ikra ile wewe unaenda kusoma, mwanzo mwalimu anakutia bati. Unajua bati kikoto kile. Yaani unatoa kikoto lillahi, si utasoma Ikra? Tunasema Mtume alikula kikoto. Hamuonaje nani alimsukia Jibrili kikoto? Lakini sisi hadithi iko kwamba Mtume swalla sallam asema vikoto, unakula kikoto cha kizaa sawa. Haya, soma Ikra. Hata kama unaipata vizuri Qurani, ile ni sunna wameiweka tu walimu. Sasa sema mimi mwana mtoto wangu mwana bila kuchapwa sitaki, nitaka asome na asichapwe. Hanjoo umvuzie basi, akila kusoma haiendi, halitosoma hilo jana. Shati lifinywe, lichapwe. Walimu wengine wakitutia paka na mangumi. Maanake kuna sisi tumesomeshwa na mwalimu makomando, ukimtolea nyoso anasimama na wewe anazikunja freshi. Lakini alhamdulillah, sasa ukimwona yule mwalimu unamshukuru. Kwa sababu gani? Angekuacha ungekuwa mtoto bwege bwege hivi, jitoto halieleweki, halieleweki, jitoto limezoea. Yaani jitoto yani kuna mijitoto yake hata kujitilia maji kwenye glasi haliwezi. Halikuinukia ngangari yani. Yaani mtoto wako hata kama yataka mathalan unataka umfundishe mtoto wako siku nyingine mwambie hakuna chakula leo, hakuna kitoweo leo. Lakini jitoto halijawahi kuzoea kukosa, siku likikosa hilo litalia, utajituzimala. Sasa hii mitihani Mungu ametuletea ili ni attention please. Yani ni kitu cha kuweza kututanabahisha kuangalia aina alkhalal, kosa liko wapi, nimekosea nini kwa Mola wangu. Lazima kuna kitu mimi, kuna kitu nimekosea kwa Mola wangu. Leo wewe ukijengewa nyumba alafu ikinyesha mvua, mama utasema mashallah msikiti, angalia ilivyokaa sakafu, ngoja kunyeshe mvua. Waswahili kwambia heri kunyeshe tujue pavujapo. Sasa pale ukivuja, ufundi kumbe mapambo tu mingi, hakuna lolote. Sasa je, ile mvua utaitukana au utasema nashukuru imenyesha na bado fundi anaendelea na nini na ujenzi? Sasa ndio mitihani.
Ikitokea sema alhamdulillah, imetokea bado mimi niko hai, umeipatiliza. Ukiiachilia kesho leo utasema ah, tena ndiko naweza kurekebisha. Waswahili kwambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Manake rekebisha hapa ambako ndipo paweza kurekebisha. Keshole huwezi kumwambia, yani keshole nakusudia ukisha kwenda kiyama, wallahi leo kuna watu watamani kuambia wale wako hai, bwana kama una uwezo nadaiwa 100,000 na fulani, hebu mpelekee yawa. Na alikuwa anaweza hapa kulifanya, hakulifanya, kadharau. Natija yake kwa lugha ya kisasa imemkost. Na wako wengi kaburini hawana uwezo tu wa kusema. Sasa hii mitihani, wewe unaona kuna jambo limetokea mwanzo, angalia, kuna haki ya mtu mimi nimechukua, kuna mtu nimemdhulumu, kuna mtu nilimsema vibaya, rudi umwambie samahani bwana, siku moja mimi nilikuwa nikikutaja vibaya sana, inga naomba uniruhusu nisitaje vile nilivyokuwa nikikutaja, ila elewa tu kwamba niliwahi kukutaja, naomba unisamehe. Ah, leo yule hata ukamwambia, yaani we mwambie kwamba Mungu amesema mwambie, lakini akikataa Mungu yuko, lakini Mungu amejua kwamba wewe ulifanya nini, ulimuomba msamaha. Usingojee mpaka Ramadhani ya Ramadhani yaja tundomea na message za kiunafiki ati Ramadhani yaja, kama ilikuwa haiji. Yaani sisi ndo hatuombani msamaha kwa ajili ya Mungu, tunaombana msamaha kwa ajili ya nini? Maanake lao ingekuwa haiji pumbavu hivyo, endelea na mpumbavu mpumbavu, lakini kwa Ramadhani yaja, samahani mimi nilikwambia mpumbavu. La, maanake kama Ramadhani ilikuwa haiji. Sasa Mungu anatuletea mitihani, sisi tunangoja mpaka Ramadhani. Hii mitihani yote tunaopitia, hakuna asopitia mitihani. Lakini mimi niwaambie neno langu la mwisho hili nizungumze. Mtihani ni ule ambao utakukosesha wewe kufanya ibada. Chochote kitakachokusababisha wewe ukose thawabu, hicho ndo chafaa kuitwa ni mtihani. Na chochote kitakachokuwa natija yake ni wewe. Lakini sisi yani lao mtu alikuwa kuna zare atala kuiba akilikosa, mitihani bwana. Juzi nimepata tenda, mitihani nilipata tenda, tenda ya kukutia motoni wewe ulikuwa mpata zare. Alhamdulillah, we shukuru kwa ulikuwa ufanye mabaya, Mungu amekuepusha. Mungu akimpenda mja humuepushia, hukufungia kila njia za haramu. Na Mungu akimchukia mja humfungulia milango ya haramu akaipata haraka haraka. Kuna watu wanajifakhiri, bwana, mimi sija apply tenda nikaikosa, sijawahi kuomba jambo nikakosa. Angalia Mungu kukupenda, hilo jambo ulilopata keshole kwako ni thawabu au ni madhambi? Chochote ambacho kwamba kitakuwa mwishowe ni thawabu hufai kuita mtihani, na chochote ambacho kwamba mwishowe kitakuwa ni ita neema. Kwa hiyo haya matatizo tunaoletewa ni kututanabahisha sisi, ili tujiangalie tuko kwenye njia ya sawa. Sisi tunaswali kila siku tunasema ihdina siratal mustaqim, yani ni kukaa kwenye njia itakao Mwenyezi Mungu. Huwezi wewe gari yako ikenda inataka kutoka kwenye njia, sema ah, bwana mmechoka saa zote nairegesha barabarani, ah, sasa nenda shauri yako, wewe utakwenda kufa. Wataka saa zote ile gari ibakie wapi? Hata kama inavuta upande upande, sasa gari bwana inalemea kushoto, naona hii gari inapenda kushoto kushoto, bwana afadhali niache. Tashindana mpaka lini? Hehe, shindana nayo mpaka ufike. Sasa ihdina siratal mustaqim ni kubakia kwenye njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu. Na hakika sikumridhisha yeye, ni upate uridhike wewe. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihim. Yani wewe ukiwa wafanya hamu yako ni kumridhisha yeye, wala saufa yardha, naye ataridhika. Sasa mridhishe yeye ili wewe uridhike, ama yeye wajua, haya ni maelezo kwamba mtu amuudhi Mungu, Mungu audhike, kwani Wajua mimi ukiniudhi, nikiudhika nakosa raha. Mungu hana kukosa raha na wewe wala kukosa na ulimwengu mzima. Yeye raha nayo, lakini ni maelezo elezo kwamba hili ukilifanya Mungu halipendi. Sasa lakini mimi ukilifanya nisilolipenda nitakosa raha, lakini Mungu hakuna Mungu asiku sina raha, watu hawataki kuswali. Hakuna kwa Mungu hilo. Au sasa Mungu Mungu ana raha. Manake sisi binadamu, angalia wewe rais wa nchi yoyote, watu wote wakiwa chini ya chama cha pinga, angalia kule kwetu rais hana raha, maandamano kila siku ya kuambiwa rais toka, rais jiuzulu, raha hiyo. Angalia viongozi wetu hawana raha, usisikie hakuna kiongozi mwenye raha, kwa sababu viongozi huchaguliwa na nani? Ha? Wananchi. Lakini wale viongozi wana walinzi kibao. Wale walinzi, mtu alindwaye maana yake kufanya nini? Alindwaye maana yake ana muoga, si ndio? Alindwaye maana yake muoga. Wewe ukiwa huogopi utalindwa? Wewe huogopi utalindwa? Maana kulindwa muoga. Waogopa nini? Wananchi. Wananchi gani walikuchagua? Subhanallah. Yaani wewe hebu toka siku moja tu, hamjambo, hamna subutu. Sema mimi nimechaguliwa. Leo kuna jamaa wananiambia mimi nimeniona pale darajani na la kona huku na Sheikh, taka utembee na bodyguard wa nini? Akulinde, alinde na nini? Na watu. Mimi huwatafuta hao watu. Alindwa huwakimbia watu. Mimi huwatafuta watu, sasa mimi nilindwe na watu. Mimi nataka nende nikaingia kwenye watu. Na watafuta wako wapi, niingie nisimame nao, wanisalimie, waniulize, ndo raha yangu. Sasa nikilindwa, wala Mungu asinifikishe hapo. Kulindwa ni alama wewe waogopa au waogopewa. Mimi siogopi, mimi siogopi wala sitaki mtu aniogope. Sasa mimi namuogopa yeye. Basi basi tosha. Inna kafainaka almustahzin wallahu ya'simuka minan nas. Ukimwogopa yeye na Mungu kuogopesha watu, na usipomwogopa yeye Mungu kujalia wewe ukaogopa watu. Hii ndio kaida Mungu ameweka. Man khafa Allaha khawafahu kulli shay. Amuogopa Mungu, Mungu huogope. Kwa kila mtu yaogopa. Akuogopa. Wengine wakakupa jina la mchawi. Mimi namuogopa Mungu, si mchawi. Kwa hiyo ndugu zangu, mitihani tusiichukie, ila tupate mafunzo ndani ya mitihani, kujipekua sisi. Kuna tatizo gani? Kuna mushkili gani? Kuna baya gani? Kuna kitu gani chaendelea? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah, kama kuna suala moja, kama mtaruhusu, sitaki kuwachelewesha kwa muda wenu. Siku nyingine sio nikamwambia leo Sheikh Izzuddin aje, yule na asije, akija hapa hatutoki msikitini. Kama kuna suala moja mtu tunaruhusu moja mbili hivi ili tupate nafasi ya kuswali. Naam. Kama liko, kama hakuna msilazimishe. Swala lolote. Naona hakuna. Naam.
Ni ombi, watu wanasema leo hakuna taarifa msikitini hapa kama utakuja.
Hilo si swala, hayo maelezo.
Wanaomba kesho inshallah uje tena.
Kesho wasiombe nije. Inshallah siku nyingine sinaona namba yako, nitakupa taarifa ya nikitia nia tu utangaze kila swala hapa kama kuomba mvua. Haya, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa tumezungumza kwa kama kulikuwa kuna mtu umemkosea ama kuna jambo umemfanyia lakini hajui na unataka kwenda kumwomba msamaha,
Naam.
lakini kuna makosa mengine au mtu huyo pengine umekaa naye kwa wema, licha kwa ushataka kufanyia makosa, lakini umekaa naye kwa wema na unahisi nikimwambia
Tutavunja ule uhusiano. Bora umwambie au bora unyamalie. Hapo swala nilo. Mungu akujaze kheri. Wewe una rafiki yako Na umewahi kumkosea yule kuwa ni rafiki yako, ukamkosea kosa baya sana, lakini nikimwambia, natija ya kwanza mimi na urafiki utafanya nini? Utakufa. Ndivyo hapo. Tuache natija ya pili, atanipiga mangumi, atanipeleka polisi, atanifanya nini, lakini natija ya kwanza urafiki utafanya nini? Utakwisha. Afanye nini? Kosa kuna aina mbili. Kuna kosa kumchukulia, mregeshe. Si lazima mregeshe wewe, mpe mtu tu. Manake kuna pesa alizikosa akakushtakia wewe, rafiki yangu, sijui nani amenichukulia pesa zangu, kumbe ni wewe. Yaani wewe mshtakia mwizi uwizi, weenda kushtaki uwizi kwa nani? Kwa mwizi. Mregeshe. Manake hakuna toba ya kuchukua kitu cha mtu usimregeshe mwenyewe. Mpe mtu tu, mwambie bwana, angalia, kuna hizi pesa nimepewa, kuna mtu kanipa, simjui ni nani, lakini kanambia mimi ni rafiki yake fulani, na yule rafiki yangu mimi nikimpa atanambia lazima nimfanye nini, nimuelezee nani, bwana tafadhali, wewe ni rafiki yangu usinifiche. Sasa wewe mpe wewe, humjui, mimi najua atakubali tu, na kama hatokubali wewe ngoja tukio mimi na yeye aje tu, bwana, kuna mtu bwana asema alichukua pesa kwako, lakini mimi ameniambia sikutaja, hataki angeniambia mimi simjui, kanipa tu hizi pesa zako, wassalamu alaikum. Na wewe tilia mkazo, bwana, si haba, Mungu amekujalia, kwa amekuregeshea pesa, wewe zichukue, si amekuletea tu, lakini mimi sikumbuki. Wakumbuka hukumbuki, pengine kuna pesa sangine Mungu kuletea kupitia malaika, chukua, mpe nini, mistari yoyote ili achukue, na si lazima mtu ajue kwamba ni wewe. Msamaha muhimu, kile kitu umekifanya nini, umekiregesha. Umenifahamu ha? Manake wanavyuoni wanatuambia umemuibia mtu bofulo, waweza ukamwalika nyumbani ukamnunulia bofulo ukampa, lakini sio umemuibia mtu pesa ukamlisha bofulo. Mregeshee pesa, sawa. Kosa ni mazungumzo, kumvunjia heshima. Ikiwa mliwahi kwenda mahala ukamsema kwa vibaya, nenda mahala ukamseme kwa vizuri. Ingawa sisi binadamu ni mtu akaja akakwambia bwana, mamjua mtu fulani kumbe ni mchawi yule, kumbe mganga, kumbe sijui baradhuli, kumbe sijui nini, kumbe sijui nini. Watu wote wataondoka hapa wanajua, pengine watasema kuwa na yote haiwezekani, lakini moja mimi na tena muona muona. Ni kweli si kweli? Lakini yule yule angekuja mtu mwingine kabla kuja yule akasema, bwana yule jamaa kila akilala anamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule jamaa bwana, mashallah, akiomba dua 100%. Wala hakuoneshi. Angalia kule hakuna lauliza swala, tuliamini moja kwa moja. Huku tunauliza kweli hivi hivi yule anamuona Mtume? Hata haoneshi. Yule aonesha hata kumuona mashekhe haoni. Mungu anatuambia injaakum fasikum binaba'in, yani ukielezea mazuri ya mtu watu wanataka ushahidi, lakini ukielezea mabaya hakuna mtu akutoa ushahidi. Tena anaonesha, wallahi mimi siku zote alikuwa mtu mwema yule, hivi yule anaona mpaka malaika. Sasa wewe umemvunjia mtu heshima, jaribu wakonvinsi wale watu, yani washawishi wale watu mpaka waamini kwamba huyu hana yale yaliyokuwa yameelezwa. Maanake kufanya watu wamwamini mtu kwamba ni mtu mwema kuna shida, yataka uhodari. Yani mimi niwaulize swala, mshaona skuli na kuvunja barabara, yani mtu anachukua vibarua wote, si kwenda kuvunja tu, piga mtarimbo. Kwa hiyo hakuna uhodari professional ya ujenzi. Kuna chuo cha ujenzi, au sio? Kujenga ataka uhodari, lakini kuvunja mimi nimeuliza bwana, chuo hichi kinafundisha namna ya kuvunja, kubomoa nyumba. Kubomoa nyumba hasa siku hizi litakuja bulldozer lianze mwanzo mpaka mwisho. Hakuna uhodari, hakuna technical za kuvunja, ni kutumia akili. Sasa umeona kumharibia mtu ni kazi baya, ni watu wenye kuharibu haribu.
Ni fungamana na mke atakazijue nani? Mume, si ndio? Baba ni mtoto, mtoto ni nani? Baba. Lakini wewe mtu na bana, yule shehe kutoka Kenya nasikia sijui, nasikia apenda kuoa. Umesikia wapi? Ah, kuna jamaa hapa. Huyu jamaa kajuaje? Ashasafiri naye, ashaishi naye, hii habari akaipataje? Kaipataje? Unaona sasa, hata kama ni shekhe amekwambia ni shekhe hapo sasa ndio Mungu anapopataka hapo kwamba umeelezewa habari na nini na ushahidi. Lakini sisi habari mbaya yoyote tayari tushaiamini. Bwana yule anakula pesa za serikali, una habari unayo wewe ripoti yoyote kwamba amewahi kula pesa za serikali? Ah, muone ana majumba anayajenga. Nipe kwani mtu akijenga majumba ndo ameiba? Nipe ripoti ya kuonesha kwamba wewe una ripoti huyu aliiba pesa za serikali basi. Lakini tukiambiwa bwana fulani anaiba pesa za serikali, bwana uone jumba lake lile jumba bwana Trump mwenyewe hana. Sasa kama hana, kama Trump bakhili, kwani kila tajiri anamiliki vizuri? Kuna watu matajiri na hawana vizuri walivyomiliki. Kuna watu matajiri wanatembea na ebo ebo, amwamini? Ndio mnaviita ebo ebo. Anakwambia hivi katika mara moja tanunua vingine. Yaani hiyo fikiria kukatika tu. Nunua viatu vizuri zisizokatika. Kwambia hakwenda msikitini zikiibwa. Uliambiwa utaibiwa wewe. Ukimtolea hoja hiyo kwambia ni israfu kukanyaga pesa nyingi. Na mabakhili wana njia. Kule kwetu kuna mtu mmoja bakhili, nimalizie story yangu. Anauza sokoni, soko ya mboga hizi. Siku hiyo akaja mtu kununua, unajua kuna mifereji ya kupita maji. Sasa kuna mawe yanawekwa, yale mawe yana kama tundu tundu hivi. Sawa? Ili mvua ikinyesha yale maji yanafanya nini? Yanapenya. Yule bwana kupewa ile pesa ikamshopoka ikaingia kwenye ile, na ile kuitoa mtihani mpaka liletwe ile forklift ivute lile jiwe, ni wa mazito. Ile kuanguka tu ile bakhili akaona kazi ndio ifanya yote kazi ya bure. Pesa imeanguka dumbu, akapotolewa na fahamu. Sasa kupotolewa na fahamu, jamaa yakajaribu kumtia maji wapi, jamaa si anauza vitunguu, wakachukua kitunguu akakikata wakamnukisha. Mnukisha akapata fahamu. Ah, alhamdulillah. Akauliza, ehe, imekuwaje mimi mkandagisha fahamu? Akamwambia tuchukua kitunguu chako tukakikata, akapotelewa na fahamu. Huku kakosa hela na nyinyi mnamkosesha tena kitunguu. Akapotelewa na fahamu. Wakamtia maji, wakamtia maji. Wakarudisha kile kitunguu sio wakamkata nusu mbili, wakachukua ile nusu ya pili wakamnukisha, akapata fahamu. Akinuka akauliza vipi? Akamwambia mwanzo kitunguu chako hichi hapa. Usione kitunguu chako tumekuregeshea. Hichi kitunguu tumechukua kwa jirani. Na pesa yako tumeshaitoa. Hofu akatoa pumzi. Na pesa haijatolewa, lakini waliogopa kumwambia pesa bado haijatoka. Si. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala minna wala bainana wala fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.